Na kusalimu kwa ufahari mkubwa siku ya Jumatano hii ya tarehe 9 mwezi wa Machi mwaka 2022, wakati mwafaka wa kukuletea wewe mtazamaji taarifa za Kurunzi Mashinani. Kuna taarifa kede kede tumekutayarishia wakati huu ambapo unakumbuka leo ni siku ya mwisho ya mtihani wa darasa 8. Taarifa hiyo tutakuwa tunakupatia kwa sababu mwenzangu Ruth Wamboi yuko katika maeneo ya Kibra kutufahamisha ni nini waziri wa usalama, waziri wa elimu Profesa Magoha amesema nini kuhusiana na mtihani huo. Lakini kwanza tuanze na taarifa kule kaunti ya Baringo ambapo serikali imewapeleka polisi wa akiba katika maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama kaunti ya Baringo kwa minajili ya kuwatokomeza majangili. Mrakibu wa kanda ya Rift Valley Mohamed Maalim amesema wizara ya usalama wa kitaifa inawapeleka maafisa wa usalama pamoja na polisi 80 wa akiba katika maeneo ya Baringo Kaskazini na Kusini ili kurejesha hali ya usalama. Na katika kile kinachoonekana kuwa agizo la kuangamiza majangili mwa risasi, Maalim amewataka maafisa wa polisi kutomsaza mhalifu yeyote.
Wizara ya usalama wa kitaifa imesema mambo hayatakuwa kama kawaida katika kaunti ya Baringo ambako watu wamepoteza maisha kutokana na visa vya ujangili. Hapo jana operesheni ya usalama ilizinduliwa katika eneo la Mochongoi inayojumuisha maafisa wa polisi na polisi wa akiba.
Nimeleta zile magari zinaitwa Armored Personnel Carrier APC 3 tukishirikiana na Mheshimiwa Waziri, Inspector General. Tunataka kuhakikisha ya kuwa officers wetu sasa kwa vile wamelindwa, mimi nangojea kusikia wangapi wameshikwa wakiwa hai ama maiti yao iletwe.
Mrakibu wa kanda ya Rift Valley, Mohamed Maalim, ameagiza maafisa wa usalama kukabiliana na majangili hao bila huruma.
Haiwezekani wewe kila siku unaua na unaendelea na maisha ya kawaida. Hii haitawezekana. We want to see collateral damage. Mwili zao na hizo ng'ombe zote, kwa sababu hatutaendelea na mambo kama hii.
Maeneo yaliyoathiriwa zaidi na ujangili ni Kasiela, Sinoni na Lamaiwe katika eneo la Baringo Kusini. Ilibainika wakati wa ziara ya mrakibu huyo kuwa vijiji 7 kikiwemo kijiji cha Kapkosam vimesalia mahame kufuatia makabiliano baina ya polisi na majangili. Aidha, watahiniwa wa KCPE wamehamishwa hadi shule ya msingi ya Karne.
Pesa iko, tumeanza 4 kilometers out of 12 kilometers, hao tena wametufukuza.
Lazima tuelezane ukweli. Hii si mambo ya wizi wa ng'ombe, lakini iko na ajenda nyingine. Hata kuna uchawi ndani, unakata mkono ya mtu ambaye umemuua, unaipeleka wapi mkono?
Hamaki ilitanda miongoni mwa wakazi ambao wamekuwa wakikesha nje kutokana na utovu wa usalama.
Unaona saizi imefika msimu wa kulima, na hawa watu vile wamefukuzwa kuanzia mahali uliona, na wamefukuzwa urgently kwa dakika ya kwa siku ya siku mbili siku tatu. Mimi naomba serikali wasaidie hawa watu kulimia mashamba.
Wakazi waliotoroka makwao wamehakikishiwa kuwa usalama umeimarishwa kutokana na doria zinazotekelezwa katika eneo hilo.